Habari, naitwa Mr. Mangula kutoka Makazi. Leo nataka tuangalie ramani ya nyumba ID 26211 ya vyumba vinne ambayo inatumia tofali 3325 kwenye kuta na 1653 kwenye msingi pamoja na bati 140. Ni nyumba ambayo ni nzuri ambayo unaweza kuja kununua kwenye website ya Makazi na ukaja ukajenga sehemu yoyote ile ambayo iko Afrika kama Ghana, Somalia, Gabon, Malawi, Ghana, Nigeria na sehemu nyingine zote. Twende moja kwa moja tuangalie jinsi nyumba ilivyo. Ni moja ya nyumba ambayo mimi ninai appreciate. Ni nyumba ambayo unaweza ukaita ni dream house, unaweza ukaifanya iwe dream house yako. Nyumba ambayo ina rangi nyeupe. Rangi nyeupe inaashiria something about purity, quality, something about purity, something about maisha fulani ambayo yako standard. That's why kuna White House. Ni watu ambao wana integrity. Kwa hiyo mtu anaishi nyumba kama hii, tunamconsider ni mtu ambaye yuko mtu wa mwenye hadhi fulani kwenye jamii. Kwa hiyo nyumba ina nzuri, inavutia, ina rangi nyeupe, pamoja ina style fulani ya madirisha ambayo yako unique. Angalia veranda namna ambazo ziko hapa mbele. Hii ni veranda ya mbele, afu hii ni veranda ya mbele, hii ni veranda ya jikoni. Imekaa namna fulani ambayo ni nzuri, afu pia ina mchanganyiko fulani ya ladha fulani ya matofali, inakopo ni rangi fulani ambayo inakuja inaonekana vizuri zaidi kwa sababu ya utofauti wa rangi. Lakini pia ni nyumba ambayo inaingiza mwanga wa kutosha. Angalia madirisha yalivyokuwa makubwa. Ni madirisha ambayo ni makubwa ya kupendeza. Kwa hiyo ni nyumba ambayo unaweza ukaijenga na wewe mwenyewe ukaifurahia. Unaweza ukaifanya kuwa dream house yako, ukajipanga, ukatafuta hela, at the end ukaja ukaijenga. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ni nzuri, unaweza ukajenga sehemu yoyote ile pale. Mimi binafsi nimeipenda hasa muonekano wake wa mbele wa veranda pamoja na angalia jinsi msingi wake ulivyokuwa mrefu. Msingi ulivyokuwa mrefu na sehemu za maua zilivyopatikana namna hii, yani iko so amazing, iko so elegant. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ya vyumba vitatu. Sasa tuangalie jinsi ndani jinsi ilivyo. Kama tunavyoona hapa, hapa front veranda ni hii hapa, sehemu ya kuingilia, ambapo front veranda yetu kwenye picha hapa ni hii hapa. Hii ndio front veranda ambayo ndio mlango huu hapa kuingilia, ambapo ndio hapa. Kwa hiyo kama unavyoona hapa, kwa hapa ni front veranda, alafu then baada hapo hapa ni front veranda, then baada hapo unakuja unaingia kwenye corridor, alafu unaweza ukachagua uende dining au uende sitting room, uende sebuleni, alafu then ukapita ukaenda kitchen, then kitchen ukaja ukatoka hapa, hapa kuna store, alafu kwa nje pia kuna kitchen veranda. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ni ya vyumba vinne. Kuna front veranda, unakuja hapa sitting room, unakuja dining, unakuja hapa ni kitchen jikoni, hapa ni store, hapa ni veranda ya jikoni. Veranda ya jikoni ni hii hapa. Kwa hiyo ni veranda ya jikoni, afu ni veranda ya sebuleni. Then baada ya hapo hapa kuna study room. Sasa study room imeandika na vyumba vinne kwa maana kwamba study room pia unaweza ukabadilisha ikaja kuwa ni chumba pia cha kulala. Kwa hiyo ukiweka study room baki peke yake itakuwa ni vyumba vitatu, lakini study room ukiitoa weke chumba cha kulala itakuwa ni vyumba vinne. Alafu then hapa kuna choo cha public ambapo wageni na huyu kama hapa itakuwa ni chumba cha kulala, basi naye atakuwa tumia choo hichi hapa. Lakini pia ukija hapa kwenye corridor, corridor yake ni ndefu fulani, unakuja moja kwa moja hapa, hiki ni chumba ambacho ni kina sehemu ya kabati, alafu pia kuna sehemu ya bafu. Kwa hiyo kuna sehemu ya kitanda pamoja na bafu, ni chumba kikubwa ukiangalia. Ni chumba cha kutosha. Then pia kuna chumba kingine kiko hapa kikubwa cha kutosha, alafu pia kina choo chake ndani na kisehemu cha kabati. Kwa hiyo ni vyumba ambavyo ni vya kujiachia, ndio maana sasa kwamba unaweza kufanya kwa dream house. Then ukija hapa kuna chumba kingine ambacho ni master bedroom, chumba kwa ajili ya wazazi, chumba cha mwenye nyumba, ni chumba ambacho ni kikubwa, around kama mita karibia mita 5, mita 5 point something kama kwa mita 5 point something hivi. Alafu kuna dressing room hapa, kuna hii sehemu ya dressing ya makabati, alafu then baada hapo kuna bathroom iko pale. Kwa hiyo ina vyumba moja, mbili, moja, mbili, tatu. Hivi vyumba vyote vitatu vina choo ndani na hiki kimoja hapo kina sehemu ya dressing. Alafu pia kuna chumba kingine ambacho ni study room ambacho tunaweza kufanya pia kawa ni bedroom nyingine single ambayo haina choo ndani ya kawaida. Kwa hiyo ni nyumba nzuri kama tulivyoona, inavyovutia, inavyopendeza, unaweza ukajenga sehemu yoyote na ukafurahia. Just imagine ukijenga katika eneo lako, katika kiwanja chako. Sasa nyumba kama hii tuangalie inahitaji kiwanja size gani. Hii nyumba inahitaji kiwanja kisipungue mita 22.4 kwa urefu na mita 17.6 kwa upana. Lakini pia ukubwa wa kiwanja usipungue square mita 464.
Lakini kwa yule mtu ambaye anataka awe na aiweke kwenye kiwanja ambacho hakibani, kiwanja ambacho ni cha kujiachia fulani, basi kiwanja chako cha kujiachia kisipungue square mita 743. Kwa hiyo ni nyumba ambayo tulivyoiona ni nzuri ya kupendeza. Moja kwa moja tuiangalie sasa specifications zake. Twende tukaangalie specifications, ambapo specification twende moja kwa moja kwenye vipimo. Hii nyumba ina urefu wa mita 17.9 kwa upana wa mita 13.05, lakini pia ina ukubwa wa square mita 185.75, na kwenye msingi inatumia tofali za block za inchi 6 1653, na kwenye kuta inatumia tofali 3325 pamoja na bati 140 za futi 10. Hizi ni tofali za inchi 6 za bloku, hizi ni bati za inchi za futi 10 zile ndefu. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ni nzuri, inapendeza, unaweza ukajenga sehemu yoyote Tanzania au Kenya au Uganda, Rwanda, Misri, sehemu yoyote ukajenga vizuri na ukanunua ramani moja kwa moja kwenye website yetu ya makazi ukaipata. Sasa nataka tuongee kitu kingine, makisio ya gharama ya kujenga hii nyumba, je, inagharimu kiasi gani? Sasa hiki kipengele cha wanachama utaweza kukiona tu ukiwa umejiunga wanachama. Hiki kipengele cha gharama utaweza kukiona tu ukiwa umejiunga wanachama, na unajiungia wanachama kwenye website yetu, sehemu ambapo pameandikwa membership au wanachama, then utakuwa na form kama hiyo, ukifungua then utachagua wanachama wa wiki, wa mwezi au wa mwaka. Kalipia pale automatic, ukishalipia then tu moja kwa moja unaweza ukaweza kutumia hii huduma ya makisio ya gharama pamoja na kuweza kuona ramani jinsi ilivyo. Sasa tuende kwenye makisio ya gharama. Hizi ni makisio ya gharama kwa mtu ambaye anataka kujenga Tanzania, sample country in Tanzania, lakini zinaweza zikatofautiana kidogo na nchi nyingine. Lakini pia hizi ni gharama za vifaa plus ufundi. Vifaa unanunua mwenyewe kwenye hardware, duka la kawaida, lakini pia na fundi unatumia ni fundi wa kawaida, sio contractor. Sasa kwa msingi nyumba kama hiyo utatumia ni around dola 5400. Dola 5468 ni sawa na shilingi za Kitanzania milioni kama 12 plus or minus, au kama ni za Kikenya ni Kenya shilingi 596,000, au kama ni Ghana sedi ni sedi 32,000. Kwa hiyo hayo ni makisio ya gharama ya kujenga msingi ni dola 5468. Kwenye kujenga kuta ni dola 3767. Kujenga zege kwa maana linta na veranda ni dola 2665. Kujenga paa ni dola 7160. Sasa ukijenga msingi, kuta, zege na paa unakuwa umeweza kujenga boma la nyumba, structure ya nyumba inakuwa ni bado finishing. Kwa hiyo structure yote hii unakuwa umeweza kuijenga, inakuwa ni bado finishing, kuweka madirisha na vitu vingine, lakini unakuwa umeshapiga paa na unakuwa umeshapiga plaster na umeshajenga msingi wako. Na kumbuka pia kwamba nyumba, I mean boma ndio nyumba yenyewe. Finish hata ukikosea not problem sana, lakini msingi, kuta, zege, paa hutaki kukosea. Sasa je, hivi boma la nyumba inagharimu shilingi ngapi? Boma la nyumba inagharimu ni dola 19,000. Dola 19,000 ni roughly around milioni 44 za Kitanzania, au kama ni za Kikenya ni Kenya shilingi milioni 2, around milioni 2. Uganda ni shilingi ni milioni 67. Ghana sedi ni 113,000. Sasa itategemea mwenyewe unataka kujenga wapi, na hii ni rough estimate. Sasa kwa hizi dola 19,000 au Tanzania shilingi milioni 44, kuna mtu mwingine anaweza kaenda kukopa benki. Kwa mtu ameenda kukopa benki, tuassume anaweza kalipa huo mkopo kwa muda wa miaka 15 kwa riba ya asilimia 14. Basi itabidi mshahara wako usipungue dola ngapi? Usipungue dola 686 ambayo roughly ni sawa na shilingi 1,500,000. Lakini pia kila mwezi watakuwa na kukata ni dola laki mbili na ishirini, dola 228 ambayo roughly ni sawa na 580,000. Kwa hiyo ukiweza kukopa benki kama mshahara wako unakuruhusu kwa muda wa miaka 15 unaweza ukapata hela kwa ajili ya kuweza kujenga ile boma la nyumba. Au kwa wale watu wengine ambao wanasema no, mimi nyumba nitajenga kwa uwekezaji wangu. Labda mfano unalima kilimo cha mpunga, unalima ni kwa muda wa misimu mitatu. Basi kitu ambacho tutatakiwa ni kuweza kunani msimu mitatu utabidi ulime ekari 30 kwa kila msimu kwa jumla ya misimu mitatu. Kwa hiyo kila msimu wa kwanza ni 30, wa pili, wa tatu. Then utaweza kupata hizi dola 19,000. Au kwa mtu ambaye atuashuma anafanya kilimo cha nini? Kilimo cha anafuga nguruwe kwa muda wa misimu labda hii mitatu. Sasa itabidi ufuge nguruwe 74 kila msimu. Mwisho wa siku utaweza kupata faida ambayo ukijumlisha itakuja ni hizi dola 19,000 ambayo utatumia kwa ajili ya kuweza kuwekeza kwenye ujenzi wa nyumba yako. Au kama una bodaboda zako, bodaboda zako, motor taxi, unasema unaziendesha kwa muda wa misimu miwili.
Inabidi una bodaboda 9, na kila siku, kila msimu, msimu wa kwanza bodaboda 9, msimu wa pili bodaboda 9. Au kama huna uwezo wa kuona bodaboda 9, basi unaweza kuongeza idadi ya misimu, tunachukua ndani ya misimu 5, basi inabidi kila msimu una bodaboda 4, au kama ni misimu 7, kila msimu una bodaboda 3. Then unaweza ukapata, ukijumlisha hiyo hela unayopata, ukaja hapa kwa ajili ya ukaitumia faida yake kwa ajili ya kujenga hii nyumba. Kwa hiyo tumeweza kuangalia nyumba ya vyumba 4 kama tunavyoona inapendeza, ni nzuri. Hakikisha unajua unanunua ramani yako katika hii nyumba. Kumbuka ID ya hii katika website yetu, ID ya nyumba ni 26211. ID 26211. Unaweza ukaja katika website ukaja hapo ukaandika hii 26211, ukaja ukaiona kwenye website, then ukaweza kununua na ukaendelea na taratibu nyingine. Kwa hiyo nikukaribishe kwa swali lolote ile pale, comment hapo chini, then tutaweza kujibu. Asante kwa kuweza kunisikiliza.